Nashukuru kwa maswali mazuri, kianza na la yangu Amiri. Tumeona anauliza utayari wa wananchi. Kote nilikopita, moja, ni kweli kabisa kwamba Watanzania wamekuwa na wasiwasi na uchaguzi wa mwaka 2025. Operation Majimaji ilikuwa inakwenda kuwaeleza kwamba hatuwezi kuiondosha hali tulionayo kwa kukaa pembeni, badala yake lazima tukabiliane nayo. Na kote ambako tumezunguka, ari na morali imepanda na wananchi wameona umuhimu wa kushiriki kwenye uchaguzi huu. Na sisi tunaamini kwa na of course tulikuwa tumetangaza watu kuchukua fomu. Zoezi la uchukuaji wa fomu lilikuwa linakwenda, lakini kwa kweli spidi ya watu kuchukua fomu iliongezeka baada ya Operation Majimaji kuanza. Yaani ile idadi ya Watanzania ambao walijitokeza na kuendelea kuchukua fomu na kuwa tayari kugombea wameongezeka na kiasi cha kwamba hivi tunavyozungumza hatuna jimbo. Tutakuwa na ripoti rasmi ya katibu mkuu, lakini hatuna mahali ambapo kwenye kata au jimbo ambako tuna wasiwasi kwamba tutakosa mgombea. Kwa hiyo ari na morali imepanda, lakini ni kweli kwamba kulikuwa na wasiwasi na wasiwasi huu bado upo, na ndio maana ya kampeni yetu ya kutaka wananchi kuwa conscious na kwenda kujitokeza kulinda kura zao ili kulinda heshima na thamani ya kura. Swala la ndugu Zitto kukamatwa na polisi na kuachiwa inaelezwaje, linaendeleaje? In fact, sisi tuna suspect kwamba zoezi lilikuwa ni la utekaji kuliko ukamataji, isipokuwa ni kwa sababu ya namna tulivyo retreat baadaye likageuka kuwa ni zoezi la ukamatwaji, kwa sababu ndugu Zitto amefanya mkutano wake Tunduru. Sababu hoja anaelezwa kwamba mkutano huu ni Tunduru, mambo ambayo yameyafanya Tunduru ndio ambayo yamefanya akamatwe Lindi. Hakukamatwa akiwa Tunduru. Alipotoka Tunduru amekwenda Tandahimba, na mikutano yote inalindwa na polisi. Hakukamatwa Tandahimba. Ametoka Tandahimba amekwenda Mtwara mjini. Hakukamatwa Mtwara mjini. Amekuja Lindi, amekuwepo pale kuanzia asubuhi, amefanya mkutano, alafu saa 6 usiku ndio anaviziwa hotelini, wanakuja watu wanasema wanataka wamhoji. Ilibidi viongozi wote ambao wameambatana na ndugu Zitto waje kwenye hoteli aliyofikia, ndio tukubali ule mlango wa hoteli ufunguliwe, Zitto aweze kutoka. Na baada ya hapo wakafanya mahojiano na kumwachia, na hawana kesi. Yaani wamekwenda kumhoji na wanamhoji mambo ya Tunduru. Yaani amekamatwa Lindi, unamhoji ya Tunduru, ulitoa kauli kali sana and so forth, for what? Sisi tunaamini kwamba ilikuwa ni jaribio la kitisho, na ukisikia alichokisema Muliro juu ya kuhoji namna gani watu watalinda kura, nadhani ilikuwa ni jaribio la kutishia kutaka wananchi wasihamasike juu ya swala la ulinzi wa kura kuliko zoezi la ukamataji wa kawaida, kwa sababu kutokea hapo ndugu Zitto hakuhojiwa, hakuitwa tena, hakupelekwa mahakamani na wala hakutoka kwa dhamana. Kwa ni mambo ambayo tunaamini ni mwendelezo wa jaribio la kulitumia jeshi la polisi kutisha viongozi wa kisiasa. Eneo la pili, Mwananchi anasema ni kwa namna gani ilani yenu itajibu. Tumeeleza tutazindua ilani. Bahati nzuri sana ACT Wazalendo inaamini kwenye kufanya utafiti, tulishafanya utafiti. Ilani yetu itajibu masuala haya kwa ukubwa na tutafafanua vizuri sana kwenye ilani. Mtakumbuka tuna ACT ilishazindua baadhi ya sera, tuna sera ya wafanyabiashara wadogo wadogo ambayo inakuja kusolve matatizo ya kushindwa kumanage wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga. Lakini pia tumeshatoa mwelekeo hapa ilani, kwa mfano swala la kilimo, tunayo focus ya kwamba ili uweze kuwaendeleza wakulima ni lazima bajeti ya serikali reflect angalau 10% ya bajeti ya nchi ili iwekezwe kwenye kilimo. Tuwe na kilimo cha kisasa, kwa sababu katika nchi yetu sasa kilimo hakuna uwekezaji mkubwa. Matokeo yake ni nini? Tija kwanza ni ndogo. Mkulima wetu wa pamba kwenye eka moja ya pamba anazalisha kilo 250. Lakini ukienda Benin, mkulima wa pamba anazalisha eka moja kati ya kilo 400 mpaka 800 kwa sababu ya investment ya teknolojia na Investment ya teknolojia pamoja na pembejeo ambayo imefanywa na serikali husika. Hivyo ndivyo ilivyo. Pia tunaona pia kinachowakuta wakulima wa chai, bei wanayouza wao hapa ni tofauti na bei wanayouza wenzetu wa Kenya, na sote tuko East Africa, tuna soko letu ni moja. Maana yake ni kwamba serikali ya Kenya imekuwa na mipango bora ya kuwasaidia wakulima wao ku access soko, lakini sisi na hatuna sera. Yani inafikaje mkulima anapata 10% ya bei ya soko la dunia, jirani yako mkulima anapata 60% ya bei ya soko la dunia, na serikali haistuki sana sana. Na wewe unayeuza kwa bei ndogo pia inafika mahala unawaambia wakulima wako wasivune, wakate tu hiyo chai waimwage, waitupe. Yani wewe una bei ndogo, lakini pia hauwezi kuuza kwa kiwango kikubwa kiasi cha kuwaambia wananchi sasa wa pruni tu hiyo chai kwenye baadhi ya nyakati bila kuvuna na kuipeleka sokoni. Kwa ni kama hauna soko. Mwenzako anauza kwa bei ghali na hajawaambia wakulima wake wa pruni chai na kuimwaga. Kwa maana yake tuna shida kubwa sana kwenye kupanga kuendeleza kilimo na kuwasaidia wakulima hasa kwenye maeneo ya kuaccess masoko, lakini pia na kuendeleza kilimo chenyewe. Ni eneo la pili, kulikuwa na swala la maafisa wa polisi kuingilia mchakato, ameeleza Da Juliet na katibu mkuu alilieleza. Polisi walikanusha, lakini kwanza tangu siku ile wanakanusha, haikuwa kweli kwamba hawajaipata. Sasa tumewapelekea kwa dispatch, isipokuwa ilikuwa ni zoezi haramu, hawawezi kusema kwamba tulikuwa tunalifanya. But what happened, hatujaripotiwa tena baada ya pale na viongozi wetu kwamba polisi wanafuatilia hizo taarifa. Kwa ilikuwa ni jambo ambalo wanalifanya kinyemela. Sasa walipoona kwamba tumelieleza, polisi wakasema tu kwamba hatujapata barua. Lakini baada ya hapo kilichofuata ni kwamba zoezi hili kwenye maeneo ya Lindi ambako walianza kufanya hasa wilaya ya Nachingwea na halmashauri ya Mtama, Bariadi ambako walifanya hivi, lakini pia Mara ambako pia na wenyewe walikuwa wanafanya hilo zoezi. Tumekutana nayo hayo maelezo ya polisi, wanataka kujua wagombea wa ACT ni akina nani. Lakini baada ya hapo zoezi liliachwa, halijaripotiwa tena kwenye eneo jingine. Operation Majimaji imetuchochea ACT Wazalendo na tumechocheka. Tunawaahidi Watanzania kwamba moto huu hautazima mpaka pale madai ya wananchi tuliyoyaorodhesha, tuliyoyasema na tuliyoyaeleza yanatimia. Tunawaahidi kuwafuta machozi na kuwaondolea huzuni mnayopewa na Chama cha Mapinduzi. ACT Wazalendo, taifa la wote, maslahi ya wote. Asanteni sana.